Kama watumishi tumekuwa ndugu moja, na ni vizuri tutembee katika taratibu za huduma. Hivi sasa vile ninavyoongea, makanisa mengi, makusanyiko mengi yameikosa taratibu ya kumwabudu Mungu. Wanaabudu kwa desturi ya kwamba fulani alikuwa akifanya, fulani alikuwa akifanya, lakini tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kama Yohana 4:24 inavyosema kwamba tumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio katika desturi. Maana sasa hivi tuko katika kipindi cha roho kutawala, si sawa? Kwa hiyo kila mara tunapoenenda tuenende katika kazi za Yesu. Hili jambo nimekwisha kuliongea kwa muda mrefu na bado nitaliongea tu, nitalirudia. Ni jambo la kwamba tuwe na kiasi katika kila sehemu tunayopewa tuhudumu, si sawa? Kiasi haipotezi taratibu, kiasi inaleta wepesi wa kazi zile tunazofanya, lakini tukikosa kiasi tutaleta confusion na mambo hayataenda vile yanavyohitajika. Mara nyingi mtu anapewa nafasi ya kuhudumu, anachukua ile nafasi anaitumia mpaka anakoroga mipangilio yote. Ofisi ina kazi ngumu, sisi tuna kazi ngumu, kwa sababu mtu anapoteza taratibu kwa kukosa kiasi. Hili ni jambo ambalo liko wazi na likiachwa hivyo hivyo bila taratibu, hapa hatutakuwa na kusanyiko. Tutakuwa tunatoka hapa saa 1 usiku. Na roho wetu ni roho mwema, na roho wetu ni roho wa taratibu na mipangilio. Wakorintho wa kwanza 14:40, mambo yote na yatendeke kwa uzuri na taratibu. Wakati mwingine tunaangalia zile video pale katika laptop yetu na vyombo vyetu vile pale. Ibada ya asubuhi ni ibada ya kama nusu saa tu ya mafunzo, nusu saa tu, alafu tunasonga mbele, ama ukienda sana dakika 40. Lakini unapata saa nyingine mtu anapewa nafasi ya kutumika kwa ile sehemu, anapiga 1.5 hours kuelekea 2 hours, yani mpaka saa 5:30 ndio labda anashuka. Unakuta ametukoroga, inabidi tuitane kando, tunatoa mshauri, tunatoa nini, tunatoa nini, kwa sababu ya taratibu imekoseka. Ibada ya asubuhi ni ya mafunzo tu kwa muda mchache, dakika 40, 30 tumemaliza. Sasa ukipiga saa 1:30 umetukoroga, kwa sababu mhubiri wa pili atapanda hapa saa 6:30 na hataenda vile ambavyo alikuwa labda ametarajia kwenda. Kwa hiyo jamani, tuangalie hili jambo. Na pia kuna mwimbaji utapewa nafasi ya kuimba, unajua tu kwamba mbele yangu kuna taratibu fulani, lakini wewe unafanya tu tena katika vile unavyoenda, Roho anakukumbusha hapa uko hivi na hivi, lakini unaenda tu na unaenda kwa kisingizio ambayo watu wengi wanasema kuhusu Bombolulu. Hii ni watu wanasema wengi kwamba Bombolulu wanazuia roho. Sasa wewe ukipata ile nafasi unataka uende utuonyeshe kwamba wewe utaenda vile unataka, ni sawa tu pia, lakini hili jambo la kwamba Bombolulu wanazuia roho huwa sio Bombolulu, huwa ni Pastor Ongoro, si ndio? Sasa usiseme Bombolulu, huwa ni nani? Pastor Ongoro anazuia roho. Lakini jamani, mimi sina uwezo wa kuzuia roho, ila taratibu za huduma zikienda vizuri zinarahisisha mambo. Hata wewe utakuja kuwa mtumishi siku moja. Unaona sasa hivi mimi ni mchungaji, unaweza kuona kwamba mimi nakanyagia, mimi nakataa. Siku moja Yesu atakuinua uwe mchungaji. Uweke hivyo vituko na uweke hayo mambo, uone kama ibada zako zitaenda sawa, na kweli utaenda katika taratibu. Kila kitu na mpangilio wake. Hebu soma Zaburi 94:1. Zaburi 94:1, tuzungumzie hili jambo la kiasi. Zaburi 94:1, tafadhali. Zaburi 94:1.
Zaburi 94 mstari wa kwanza inasema, Ee Bwana Mungu wa kisasi,
Ehe, inasemaje? E Bwana Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi,
Mungu wa kisasi, waangaze.
uangaze.
Mstari wa pili, mwenye
Ehe, Kuihukumu nchi, ujitukuze,
Ujitukuze, wape wenye kiburi stahili zao.
wape wenye kiburi stahi yao. Ikiwa taratibu zimewekwa na uvuke taratibu kwa kisingizio kwamba mimi ninafanya watanifanyaje, basi hicho ni kiburi. Na maandiko yanasema Mungu atampa mwenye kiburi kile anachostahili. Stahili ya kile anachostahili mwenye kiburi ndio Mungu atafanya nini? Atampatia. Kwa hiyo katika mambo na kiasi, hayo ni mafunzo ambayo nimeyashika na ninaamini kiasi inasaidia. Saa 7:30, saa 8 tukiondoka hapa, hiyo siku ni vizuri sana unaweza fanya jambo lako lingine. Lakini sitaki nikuweke hapa kuanzia asubuhi saa 12 waliorauka mpaka tena saa 12 tena jioni. Mimi naona kama hiyo itakuwa too much, maana Mungu wetu halazimishwi wala hasukumwi. Yeye ndio umwambie unataka hivi, na yeye anajua kabla wewe hujamwambia. Kwa hiyo mimi mambo hayo ya kukosa kiasi, jamani, tukiangalia zile video 1.5 hours mtu ametumia, amekula muda mwingi. Sasa tunakosa hata taratibu, tunakosa kufanya shughuli zetu, inakuwa ni ngumu. Alafu ukipata nafasi kama hiyo, roho yako inakwambia hawa si wanazuia roho hawa, basi mimi nitafanya, watanifanyaje? Hebu soma Ayubu 42:1. Ayubu 42:1. Kwa sababu hii mambo ya Bombolulu wanazuia roho na Ongoro anazuia roho liko si hapa tu. Nimelisikia kwingi, hata huko tunatembea tunasikia tu. Si hapa tu, hata ni si watu hapa. Lakini ni kweli kabisa, ni kweli mimi nazuia roho, lakini yamkini si roho wa Mungu. Kuna roho mwingine ambaye namzuia, lakini si wa Mungu. Kuna roho mwingine namzuia, lakini si wa nani? Maana wa Mungu yuko kazini siku zote. Soma mtumishi. 42.
Kitabu ni Ayubu 42 mstari wa kwanza inasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana
Ndipo Ayubu akamjibu Bwana akasema,
akasema, mstari wa pili, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuika. Tosha tu. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuika. Mimi siwezi kuzuia kusudi la nani? La Mungu. Kama amepanga iwe hivyo, itakuwa hivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata katika muungano wetu ule ambao tulikuwa, nilisikia pia Ongoro anazuia roho. Ni sawa, Bombolulu anazuia roho, lakini yamkini kuna kitu naangalia, kuna kitu nasaidia ambacho kikiachwa wazi, hata wewe utakuja wiki moja, wiki ya pili utakuja tena. Na tukiwa katika upendo wa Kristo, wapendwa, ni lazima tuzidi kupendana na tuzidi kuvumiliana katika kila jambo, maana uwezo wa Kristo uko hali ya juu sana kutuliko sote, na hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia Kristo kutenda kazi yake. Makofi kwa Yesu. Huwa tunalazimika kuondoa sehemu fulani, unakuta hata mahubiri tunakata, mshauri tunaondoa, vitu vingi tunaondoa kwa sababu mambo yamekoseka, ambapo sasa tunashindwa tufanyeje. Lakini mimi nami tangu nilipokuwa sijaokoka, nilikuwa sipendi kabisa kanisa la kupita saa 8. Nilikuwa sipendi, hata nilikuwa sijaokoka, lakini nilikuwa sina raha nayo. Kila kitu na uzuri na taratibu yake, si ni sawa? Na hiyo itatusaidia sana sisi. Tukikosa taratibu na hesabu za huduma, hapa ndipo baadaye tunaweza kufikiria tunatenda ya Yesu, kumbe sasa hatutendi ya Yesu, kwa sababu roho yuko wa giza ambaye pia unaweza usijue kwamba ni wa giza unayemtumikia ama ni wa Yesu, kama hauko katika ulimwengu wa roho wa kweli. Hesabu ni kitu muhimu sana, lakini watu hawapendi hesabu. Juzi nikiwa kwetu, nilikuwa nimeenda kutembelea jamaa mmoja, rafiki yetu pale, mtumishi tu pia. Nilipofika nikaomba nafasi ya kwenda msalani, yani kwenda chooni.
Nilipofika chooni nikaangalia, nikiangalia ukuta umedungwa msumari ukutani, alafu imewekwa kitabu cha maths kiko pale kinaning'inia. Kitabu cha maths kinaning'inia wapi? Hapo ukutani. Nikaangalia, nikafungua peji ya kwanza, hakupata tiki hata moja huyo mtu, ni marongi tu. Ni marongi tu hapo kwa hicho kitabu. Yaani nikafungua mpaka katikati ni marongi tu. Nikasema hii ndio tishu iliyo hapa. Hii ndio na tishu ni marongi yamejaa hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ikiwa hauna hesabu ama hujui hesabu, ni sawa na kupelekwa kama kile kitabu kule chooni. Maana chooni ni wapi? Jehanamu. Si ni sawa? Kile kitabu kiko chooni kwa sababu mwenyewe alikuwa hana hesabu, hajui kufanya nini? Hesabu. Sasa kitabu chake kimefanywa nini? Tishu. Si kuona cha English wala cha hesabu tu kiko huko. Kwa hivyo wewe na mimi tukikosa hesabu ya huduma, huduma ina hesabu yake. Huduma haifanywi tu tunaenda kwa huduma, kuna hesabu za huduma. Tukitoka hapa tunaenda hapa, tukitoka hapa tunaenda hapa. Na kama huna hiyo hesabu, si ni marongi? Ni marongi, si sawa? Na marongi yanakupeleka wapi? Kitabu kikabandikwe choo. Makofi kwa Yesu. Mimi namshukuru Yesu, wacha azidi kutulinda, wacha azidi kututia nguvu. Nabii haheshimiwi kwao. Hapa mnaweza msiniheshimu kwa sababu ni maandiko, nabii haheshimiwi kwao. Lakini tukitoka huko nje, zile heshima tunaona ni za hali ya juu sana, kwa sababu Biblia ilishasema nabii haheshimiwi kwao. Ni sawa? Nabii haheshimiwi wapi? Kwao. Hivi niko hapa, ndiyo ni sawa, niko hapa. Unaweza kuwa unaniona niko hapa, wewe tayari ushanitoa katika roho yako. Wewe hata nikiongea ni vitu ambavyo hata huna haja navyo. Lakini ukweli ni kwamba nabii haheshimiwi kwa. Kuna mahali tukienda tunaheshimiwa, lakini nyumbani kuna shida. Hata huko kwetu nyumbani nilikozaliwa, nimekuwa juzi, heshima hakuna. Hata kumwambia mtu nimeokoka, bado anakuangalia, bado anataka kujua umeokoka, akutege kidogo, abwage shilingi 20 akutege kama utaiokota ama utaiacha. Marko 6 mstari wa 4.
Kitabu cha Marko mlango wa 6 mstari wa 4. Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Ehe, ndiyo.
Yesu akawaambia,
Yesu akamwambia,
nabii hakosi heshima
nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake.
isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake.
5.
Wala hakuweza kufanya miujiza wowote huko
Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko
isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache
isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya.
akawaponya.
Yesu anasema nabii haheshimiwi kwao, na pia huyo nabii haheshimiwi na jamaa zake. Jamaa zako hawatakuheshimu, watu walio karibu nawe hawatakuheshimu, hata ukiongea hawajali. Na nyumbani mwako, kama umeoa umeolewa, ndani ya nyumba ndio yale maswali ya kwamba wewe umeokoka nini? Wewe umeokoka nini? Ndani ya nyumba sasa. Kwa nini unafanya hivyo? Wewe umeokoka kweli wewe? Anapima wokovu wako ndani ya nyumba yako. Wala Yesu akasema hivi, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko ndani ya nyumba yako, ndani ya jamaa yako, ndani ya mahali ulipo. Ikiwa huheshimiwi, hata miujiza hutafanya. Yesu mwenyewe hakufanya miujiza mahali ambapo alikuwa haheshimiwi. Maandiko inasema aliwaponya wagonjwa wachache tu, wala hakufanya muujiza wapi? Huko. Kumbe miujiza inatokea kwa wale watu wanaokuamini. Kama wanaamini unaweza fanya, na wewe uko na Yesu, inatendeka. Yesu hakufanya miujiza kwao, aliponya watu wachache tu. Kwa hiyo tushikane kama watumishi, tuheshimiane na tusonge mbele, na kazi ya Yesu itakuwa njema kwetu sote. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri.